Habari, naitwa Dickson Leonard, ni software consultant and developer kutoka DTech Training College. Leo tutaona namna gani mfumo wa hospitalini unafanya kazi wote pasipo kuacha nafasi moja au nyingine. Karibu, tunafungua. Hapa mfumo wetu unaanza kufunguka. Mfumo wetu una sehemu kuu zifuatazo, na sehemu ya admin, ya doctor, pharmacy, lab, accounts, nurse na reception. Tunaanza na sehemu ya admin. Admin ata doctor, admin ata provide account ya doctor na ataudi ata block au ata unblock account. Anaweza kasajili mtu hotel akamsajili daktari, tumsajili, na hapa anaweza kuchagua agenda akamaliza, na tayari daktari wetu ashasajiliwa kama mtumishi wa hospitali yetu, na admin anaweza akamuedit, anaweza akamdelete pia huyu daktari ambaye amemsajili. Vivyo hivyo atafanya kwa lab, vivyo hivyo atafanya kwa nurse, pharmacy na finance. Pia atafanya kwa patient pamoja na reception. Lakini pia admin anaweza ka monitor system, aka monitor hospital na aka set system. Hapa atajaza department, anaweza kusajili department na anaweza kaiondoa department na akaiupdate kama kawaida. Anaweza kaadi room, akaadi bedroom, lakini pia anaweza pia akaupdate bedroom, akaupdate kama kawaida. Admin anaweza kaadi test ambazo zinafanyika pale hospitalini. Admin anaweza kaweka contact za kwenye hospitali. Kama unavyoona hapa ni Afya Kwanza ndiyo iko online, na pia hapa tukiangalia ambayo iko online ni Afya Kwanza, na hizi zingine zote ni button. Anaweza ka update, akaactivate, akadeactivate pia. Noteboard, admin anaweza kutuma ujumbe kwa kila mtumiaji wa account. Akatuma ujumbe, tarehe, akachagua ni mtumiaji gani ambaye anatumia ujumbe kama message, lakini pia akaandika zile description ya ujumbe ambao atakaotumia mtumiaji. Doctor, admin pia anaweza kaseti kiwango ambacho ni cha consultation kwa daktari. Logs, admin anaweza kujua kwamba namna gani ame login, ame log out kwa muda gani na kwa muda upi. Reception, hapa tuna kama unavyojua kwamba hospitalini mgonjwa anaanzia reception, na sisi hapa tumelogin kama reception ili tumpokee mgonjwa kwa mara ya kwanza. Tayari account ya reception ishafunguka. Kumbuka huu ni ujumbe ambao admin aliutuma kwenye noteboard, karibu Miss Flan. Kwa hiyo anaweza kutuma message yote ile reception akaiona, lakini kama ametuma kwa reception ni reception ndo kaiona peke yao, lakini kama ametuma kwa doctor, doctor ndo akaiona peke yake. Reception ana link zifuatazo: ana create appointment, ana view appointment, patient details, doctor details na profile. Hatua ya kwanza, receptionist atakwenda atampokea mgonjwa, atamsajili. Akishamsajili, hatua ya pili, receptionist ataangalia daktari yupi ambaye yuko hewani kwa ajili ya kuweza kumtibu mgonjwa. Atakuja kwenye doctor details. Kwa sasa hivi hatuna daktari yoyote yule ambaye yuko online. Kama daktari angekuwa yupo tayari ameshafika, manake system itamcapture daktari pale pale atakapokuwa ameingia ofisini. Akilogin, system inamcapture. Kwa sasa hivi hatuna daktari yoyote ambaye yuko hewani. Hapa anaweza akaview zile appointment ambazo amezifanya na akasearch na akadelete kama kawaida. Hapa ni sehemu ya create appointment. Wagonjwa ambao wamesajiliwa mpaka sasa hivi ni hawa hapa, lakini doctor names hakuna doctor available. Kwa hiyo hatuwezi kufanya appointment. Hata kama tukichagua appointment date, tukachagua hapa tukafanya appointment, bado select doctor, hatuna doctor ambaye yuko selected. Kwa mantiki hiyo, kwa sababu tutatumia kompyuta moja, tutafungua System interface nyingine kwa ajili ya kuweza kumsajili, kulogin kama daktari. Na login kama daktari. Doctor kisha login tayari kwenye kompyuta ya reception, tayari akija kuangalia atamkuta dokta aishafika tayari, na akiangalia doctor details ataona kuna Mwanahawa Dickson tayari aisha login kama dokta, na muda ambao ameingia ni saa 8 dakika 7 na sekunde 27. Akija kwenye appointment tayari ataona dokta tayari ashaingia huku, kwa sababu tayari dokta yuko login available. Lakini dokta kilog out na huyo mtu pia atatoka. Tutachagua select mode of payment. Unataka mgonjwa alipe appointment fee kwa njia gani? NHIF kama bima au kama cash? Sisi tunachagua kama cash. Kumbuka appointment fee ya dokta ni 2000, na hii tayari ishajazwa na admin kama ni shilingi 2000, na mgonjwa lazima ilipe kama jinsi ilivyo. Tayari mgonjwa anakuwa ashatengenezwa ID yake, na hizi ni status yake, na status iko received kama amepokelewa tayari, na hii ndo ID yake ambayo mgonjwa amepata. Tunaweza tukamtuma mgonjwa mwingine wa pili na kadhalika. Wagonjwa wote wameenda kama kawaida. Baada hapo dokta anaweza ka view appointment. Akiview appointment anaweza kuta tayari hizi appointment zake zote ziko pending, ambazo tayari ziko hajazifanyia kazi. Kwake zitasoma kama pending kwa sababu hajazifanyia kazi. Anaweza kaselect akaangalia history, lab history, medical history, no data found, no data found, lab history, no data found, no data found, medical history, no anything. Anaweza ka reject appointment, lakini pia anaweza kama attend akachagua case history ni nani, blah, that is case history. Recommendations kama ni medical fulani akanrecommend. Akachagua ni mgonjwa outpatient or inpatient, let's say inpatient. Room, room number, ward wangapi, automatic. Pesa hii hapa, appointment na receive date ni hapa. Anamtuma wapi? Amtume lab au pharmacy? Nataka namtume pharmacy kwa ajili ya kupata dawa. Tayari mgonjwa wetu ashakwenda. Daktari anaweza kaja tena pia akamchukua mwingine, daktari mwingine akaangalia appointment, akaangalia historia yake kama alikuwa na tatizo gani before hajamtend mgonjwa ajue. Wote hawana historia yote, ni wagonjwa wapya ambao wamekuja kwenye hospitali. Anaweza kaja kama attend bla bla, pengine huyu ni outpatient na hana chumba chochote kile, hajatumwa, maana none, pesa ni zero, appointment yake ni hapo. Kwa ataka mtume wapi? Amtume maabara kwa ajili ya kuweza kufanya vipimo zaidi. Appointment zimeisha. Doctor make appointment zake zimeisha. Feedback hajapata feedback from the lab. Alio attempt ni hawa wagonjwa wote ndio kwa attempt na wako receive tayari. Manage report, anaweza kaandika report, birth report, death report, birth report, operation report, akadi report, na ukiangalia kwenye birth report zote hakuna report yote. So anaweza kaja akadi report. Report wapi? Birth report. Akamchop mgonjwa wake ni huyo hapo, akaandika description maybe amejifungua hivyo, akaja kwa ID, akadi report. Kaja kwenye birth report atakuwa tayari huyo hapa ashamwadia kama report yake, na admin anaweza kaona. Accounts. Accounts anaweza kaview pia aka patient medications, view payment, my profile.
Hapa ni sehemu ya kutoa dawa. Hapa ni sehemu ya kuangalia dawa alizozitoa. Akibonyeza hapa anajua kwamba mgonjwa alimpa dawa gani. Akimgusa hapa anajua mgonjwa alipata dawa gani, namba gani alipata hizo dawa hizo. ID 010. Kimkliki mgonjwa utapata. Hizi ndio recommendations za daktari ambazo alimpa Hamis Haruna. Medical name, let's ampe cross. I click namba variable 3, price hiyo hapo, quantity. So dawa ngapi? Pengine daktari ameshamwambia ampe pisi 200, misi 10, pisi 3 na kadhalika. Kumbuka haitaki kuzidi pisi 3. Pisi 2. A variable remain ni hapo. You add to the cart. Then you can add no medical and so on. Let's go. Because it's outpatient, mgonjwa ndio moja kwa moja hapa ni sehemu ya payment. And this is the receipt. Patient, okay. Lab. Lab anaweza kupata zile taarifa ambazo doctor amemtumia. Add diagnosis report. Hizi zote ni report ambazo bado hazijafanya kazi. Anza click hapo, akaja ka view. Akaona recommendations za daktari ni hizi hapa. So anza card, akapima, aka date na akalisia na akamtumia daktari zile recommendations zake na button na kuweza kupatia hivyo. And then anza kaja tena hapa aka add more recommendation kwa daktari. Anza kaja tena aka add more this person, akamwadi kwa daktari, akamrudisha kwa daktari. Hapa tena anaweza akamwad tena recommendation, akamwadi kwa daktari. Pharmacy zote zimeisha, na hapa ni ripoti zake. Akiclick ataona kuwa huyu ameambiwa nini na huyu kaambiwa nini na huyu kapewa nini, kila kitu. Doctor anaweza ka view feedback from the kutoka lab, and then ana hiari sasa ya kumtuma mgonjwa popote pale. Hizi ndio recommendations. Anza kumwambia mpe dawa fulani. Sasa doctor anataka kutuma for medications. For medications, let's say huyu ni inpatient room ambayo ametumia labda mtu fulani na successful, na wengine pia likewise diagnosis feedback na wengine kama kawaida. Accounts anza kaiangalia tena ile ni 09 ID 009 hii hapa, anaona hizi hapa, hizi ni patient. Kama nikia labda dawa fulani atumie UMP cross 1 na zimeisha zibaki 0. Card akienda next, manake huyu alikuwa ni inpatient, kumbuka. Kwa hiyo maana inpatient ni ugonjwa ambao ni wa ndani kwa ndani. Tayari admitted date ni tarehe 26 mwezi wa 5 hii hapa. Kwa hiyo discharging ni lini, unamdischarge lini? Unamdischarge labda tarehe 31. Na process na kupa mtu kakaa siku 6 na hela ambayo anatakiwa kulipa ni kiasi fulani. Kama kuna additional cost unaweza kadi hapo, ukadi additional cost, price, quantity, ones, Na kadhalika, na ukaadd item na ikaja kadi hapa. Process for payment, payment ni hapo, na ukaweka payment zako na ukaja ukapay na ikashamaliza. Pharmacy anaweza akaja kagawa dawa, akaadd dawa, akajaza dawa zake ambazo anataka kuziadd, na then akaja kuziadd hizo dawa, anaweza kaadd hizo dawa ambazo hizo medical categories. Anaweza kaja akaadd medicines, maybe ni headaches, labda category ni hapo, company, blah blah, price kwa hii hapo, expiry date, quantity 89, description hapo, then anakuja kuadd tayari inakuja moja kwa moja hapa. Provide medications, akikliki mgonjwa anaona amepata dawa gani na alihela yule pia ni hii hapa kiasi fulani, na hapa kamaona hapa kiasi fulani. Nashukuru, naamini tumeweza kuelewana, umeweza kuiona namna gani Hospital Management System inaweza kufanya kazi. Kumbuka hii ni kazi ya DTech, na kama ni mojawapo mtu ambaye umenufaika na unaona kwamba zinakufaa na unahitaji kupata vitu namna hii hapa, nakaribisha DTech ni sehemu sahihi kwa ajili ya kuweza kujifunza na kupata ujuzi na utaalamu wa kuwa mbunifu na kuwa mtu ambaye anaweza kutengeneza software na ikaweza kuwasaidia watu wengine. DTech ni sehemu ya kukuza na kuimarisha ndoto zako. We validate your dreams. Pia yawezekana pia kuwa ni mhitaji wa software yote ile, ni watengenezaji na wauzaji, na tunatoa consultations kwa mtu ambaye anahitaji kuwa na mfumo. Tunatoa installations, tuna install software kwenye ofisi yako, iwe ni hospitali, iwe ni ofisi hotel, iwe ni pharmacy hotel. Don't worry, you have to call us as DTech na tutaweza kukuhudumia popote pale utapatikana. Namba zetu ziko chini hapo. Unaweza kulike ukashare hii video ikiwa ni msaada kwa watu wengine na wale wenye uhitaji pia wakaweza kunufaika na kujua namna gani mifumo ya hospitalini inaweza kufanya kazi. Usiache kufuatilia, maana kuna video nyingi sana za project nyingi mbalimbali. Leo ni demonstration, lakini baadaye tutakuja kuelezea how to mod it and how to develop by step by step. Thank you for watching this video. Wish you a nice day. Goodbye.